Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara nne msimu ile iliyopita, ukiweza kushuhudia msimu huu akiweza kujiandaa vyema na mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba msimu uliopita haukuwa mzuri kwa wekundu wa Msimbazi. Sasa hatimaye wakaweza kuingia pre-season, wakaweza kufanya usajili makini kabisa ambao umeweza kushuhudia kwa siku hii ya leo kwenye kilele cha wiki ya Simba Day. Unafahamu kwamba Simba walikuwa na jambo lao kwa siku ya leo pale Estadio de Benjamin Mkapa, nazungumzia uwanja wa taifa hapa, nazungumzia Benjamin Mkapa, ambapo Simba walikuwa na tamasha lao, ukaweza kushuhudia show kali kabisa kutoka kwa mwanadada Zuchu, pamoja ukaweza kushuhudia na mchezo ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu, Simba wakiweza kualika mabingwa kutoka kule, anazungumzia Ethiopia, moja kati ya timu kubwa kabisa St George Sport Club ambayo inashiriki ligi kuu ya kule, wakaweza kucheza mchezo huo na hatimaye wameweza kushuhudia mabao mawili kutoka kwa Kibu Dennis pamoja na Okla, wakiweza kufanikisha kuweza kuwapiga St George kwa mabao mawili. Okwa, nimekosea kumrazi hapo, ni mfungaji anaitwa Okwa, nimekumbushwa na producer wangu ananiambia kwamba Okwa ndo ameweza kufunga goli hilo. Sasa unafahamu kuhusiana na zile tambo ambazo zinaelekea ni tarehe 13, siku 4 tu bado kuelekea mchezo huo ambao utakwenda kupigwa pale tarehe 13, ikiwa kutanisha wababe hao wawili, ngao ya jamii Simba na Yanga. Unafahamu shughuli yao huwa ni pevu kweli kweli wanapokutana wawili hao. Sasa Bwana Haji Sunday Manara ameweza kufunguka kile ambacho amekiona katika kilele cha Simba Day. Kumbuka alikuwaga zamani huko. Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema Bwana Manara, anasema kwamba ukweli ni kwamba Tanzania, soko la Tanzania linazidi kukua. Matamasha mawili ambayo yameweza kufanyika ni kielelezo tosha ya kwamba mpira wa Tanzania unakuwa kwa kasi. Simba kweli mmetisha kwa namna yenu ambavyo mmefanya. Akaweza kusifia namna ambavyo wamejaza uwanja, namna ambavyo wameweza kupangilia mpangilio wao wa show yao pamoja na halaiki ambao wameweza kuifanya. Sasa akaweza kuzungumzia kuelekea tarehe 13, akasema kwamba sisi ndio dawa yenu, mnatufahamu kwenye hilo, hatuna ubishi, no doubt. Tutakachokwenda kukifanya tarehe 13 ni kuweza kuwadhihirishia kwamba tuna kikosi bora. Yaliyotokea siku ya Mwananchi hayo sisi hatujali, kwa sababu ni kawaida yetu na tumeshazoea, huwa tunaandaa kikosi tarehe kama hizo za kilele cha wananchi, lakini mnafahamu tunapokutana nyie shughuli inakuwaga si ya kitoto na mnatufahamu. Aziz Ki anawatamani kweli kweli kuweza kuwafunga goli kama aliweza kuwafunga kwenye kombe la shirikisho. Kweli ni kwamba mjiandae, makombe ni yetu msimu huu, kama tulivyoweza kuyachukua msimu uliopita, basi tunataka kuweza kuyachukua kwa mara nyingine tena, unaona bana. Kwa hiyo Bwana Manara akaweza kuwatishia wana Simba kuambia kwamba wao ndio dawa yao. Wewe unasemaje? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Winner Media, usiache kubonyeza neno jekundu ambalo liko hapo limeandikwa neno subscribe.